Kila unapopata nafasi usisahau kuwaombea waimbaji wetu, kwa sababu huwa wamejiweka kwenye huduma ambayo ina vita vingi. Mtu asipokuwa mwombaji, mwimbaji ni rahisi sana kutekwa na ibilisi. Mtu asipokuwa mwombaji, mpiga vyombo ni rahisi sana kutumika na shetani. Sasa kwa kuwa wengi wao ni wavivu eneo hilo, tuwainue mikononi mwa Mungu mara kwa mara, badala ya kuwalaumu, wewe waombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Waombee. Kama ambavyo pia huwa nasema usiache kuniombea mimi pia, kwa sababu shetani humpiga mchungaji na kusanyiko likatawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumwombea mchungaji ni jambo la muhimu sana, yaani unatakiwa kuelewa hicho. Tulikuwa tukizungumza mambo ya Roho Mtakatifu, na kwa sababu hatujayamaliza leo, nataka nizungumze kipengele muhimu sana kinachosema Roho Mtakatifu anayo sauti. Hebu sema, Roho Mtakatifu anayo sauti. Roho Mtakatifu anaongea. Rudia tena. Sema yote mawili niliyoyasema. Tunaanza 1, 2, 3. Hajaacha kuongea siku zile, kwamba sasa haongei, anaongea. Tuna Roho Mtakatifu anayesema. Rudia tena kusema, Roho Mtakatifu anasema. Roho Mtakatifu anaongea. Hajaacha kuongea wakati Biblia inaandikwa. Kwa kuwa tunaamini wakati Biblia inaandikwa ni Roho Mtakatifu alikuwa anavuvia watu. Hata baada ya maandiko kuwa yameandikwa, bado Roho Mtakatifu anasema. Roho Mtakatifu anasema. Nitakuonyesha maandiko machache. Haya yatakuwa ni utangulizi, lakini siku ya Alhamisi tutajifunza kwa undani sana. Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Tutasoma mistari mitatu ya kwanza. Anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena. Hicho ni Kiswahili kidogo cha zamani, zisizosema. Kiswahili kilichozoeleka kila siku tunacho nani, kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Hii mistari mitatu Paulo anawaandikia Wakorinto kuwapa ufahamu ya kwamba Mungu tunayemtumikia sasa, wakati wa kanisa huo na wakati wetu sasa, ni Mungu anayeongea. Katika somo letu la Roho Mtakatifu nilisema Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo ni Mungu anayeongea. Tunayemwamini ni Mungu anayesema. Na huyu Mungu hasemi na watu maalum manabii, hasemi na watu maalum mitume, hasemi na watu maalum wachungaji, wainjilisti, anasema na kila mtu.
Anasema na kila mtu. Mwingine haraka haraka ataenda, ndio anasema na sisi kwa mistari ya Biblia. Kabla sijafika huko, nataka uelewe hata bila mistari hii Roho Mtakatifu anaongea. Kama ambavyo kwa wale mlio na wake, mke wako alivyokuwa anaongea na wewe leo asubuhi, au alivyoongea na wewe jana saa 4, au alivyoongea na wewe leo mchana, vile alivyokuwa anaongea. Wale mlio na waume, kama mume wako yupo, alikuwa amezungumza na wewe leo siku yoyote, saa yoyote, mambo fulani, hayo maneno anayoyazungumza unamuona mtu anasema na wewe. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu, huwa anasema na waumini wote, anasema na sisi. Roho Mtakatifu anaongea, sio tu kwa maandiko, anayo sauti inasema. Sasa kwa kuwa ni Roho, hasemi moja kwa moja na masikio yetu haya ya nje, anasema na sisi kwa masikio yetu ya rohoni. Kwa maana wewe ulizaliwa mara ya pili, ndio kuokoka. Ulizaliwa mara ya pili ukawa roho. Imeandikwa Injili ya Yohana 3 mstari wa 1 mpaka wa 6. Kila mtu anayeokoka ni kwamba amezaliwa mara ya pili, na huwa unazaliwa mara ya pili kwa neno, unazaliwa mara ya pili kwa Roho. Sasa kwa kuwa umezaliwa kwa neno na kwa Roho, wewe umezaliwa kuwa roho. Mstari wa 5 unasema wewe ni roho. Lakini kama unavyoonekana kwa nje ndivyo roho yako ilivyo kwa ndani. Haionekani kwa macho, lakini muonekano wake ni kama ulivyo. Vile ulivyo na mdomo, roho yako ina mdomo. Vile ulivyo na masikio, roho yako ina masikio. Unao utu wa ndani ambao huo huwa unaisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Andiko tulilolisoma sasa limetupa tu kujua huyu Mungu aliyetuokoa sio kama sanamu isiyonena, sanamu isiyoongea. Kuna wanadamu wenzetu wenye Mungu asiyeongea na watu wake. Aliongea na nabii mmoja tena kwa namna ya ajabu ajabu ya kutishwa, halafu basi haongei na mtu yeyote. Lakini Mungu wetu anaongea na kila mtu. Na hata nikija hapa nikawaambia Mungu kaniambia, kwa kanuni tulionayo sasa, wewe huwajibiki kuyachukua maneno ninayoyasema, kwa maana yuko ndani mwako, atathibitisha ninayoyasema ni kweli. Hivi hivi una huwajibiki na una haki ya kuyakataa. Hata mtu akija akakwambia, Mzee Mandara, mimi Bwana ameniambia hii nyumba unayokaa unipe mimi. Sasa watu wanaoogopa ogopa wasema, sasa vitu vyangu hivi nitaviweka wapi? Mimi sijui, Bwana amesema leo leo ukabidhi nyumba. Unajua watu wanaokwenda na shetani waoga wa kuacha muda, kwa sababu ukiachwa muda utatafakari. Kwa hiyo ni haraka haraka, Bwana amesema leo leo, usipofanya unakufa. Ndivyo wanavyokujaga. Sasa wewe huna sababu ya kuwa na wasiwasi. Kama Mungu alisema, hilo linaweza likatokea, lakini Mungu akisema na wewe akamtumia mtu, anakuwa tayari ameshatangulia kusema na wewe. Inawezekana utakuwa umeota ndoto, inawezekana utakuwa umesikia sauti fulani.
Sasa anapokuja mtu, kumbe anathibitisha, kumbe ni kweli. Hivi unaelewa ninachosema? Kwa hiyo wote wanaokuja kanisani wamejiandaa, kwanza wanajua tutafundishwa nini. Hata kama sisi hapa kanisani tuna utaratibu wa kuonyesha kwenye mtandao, zile si ni heading tu, kitakachosemwa nini kwenye maisha yako hukijui. Lakini kama unajiandaa kwa maombi, unajua leo msisitizo utakuwa wapi. Roho yako inajua. Unakuja roho yako ikiwa tayari, kwa sababu Roho wa Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaangalia mambo machache halafu nitakuwa nimewacha. Twende kwenye kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8, nitasoma mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa wanaongozwaje? Wanaongozwa na Roho wa Mungu kwa sababu anasema nao. Anawaongoza. Anawaongoza vipi? Anasema nao. Mfano ni wa Yesu Kristo. Angalia Luka sura ya 3. Wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Wasioongozwa na Roho ni watoto wa Mungu, sio wana wa Mungu. Kuna tofauti ya mtoto wa Mungu na mwana wa Mungu. Hebu sema he? Watoto wa Mungu ni kwa mfano kale pale, kale ni katoto. Hata kama una mamilioni na ndio unaondoka, unataka kumrithisha, hutaandika jina lake halafu ukamwambia saini, sijui akafanyeje. Hamna, yule ni mtoto. Mwana kwa mila za Wayahudi alikuwa anafika miaka 20. Mwenye umri wa miaka 20 na kuendelea. Kwanza baba alikuwa, tutolee mfano labda mchungaji Enoka huyu, mtoto wako yule Ethani ana umri gani? Ana miaka 11. Miaka 9 mbele, akiwa na miaka 20 ndio unaita watu wote wanaokujua na eneo unalokaa, kama ni mtaani huko mjini au kijijini, kijiji kizima unakiita, unatengeneza sherehe. Halafu unasema mwanangu amefikisha miaka 20. Huyo anapewa jina la baba yake, na baba anavua pete yake. Kama havui pete yake, inatengenezwa nyingine. Pete zilikuwa na virungu hapa vyenye majina ya familia. Ni kwa ufupi, lakini wenzetu lugha yao ya Kiebrania kimstari tu kinaweza kuwa na maana nyingi. Kwa hiyo inakuwa na jina la familia. Akiwa nayo anaweza kupiga muhuri, akauza shamba, akanunua shamba, akaenda benki akachukua fedha kwa niaba ya baba yake, kwa maana sasa ni mwana. Mwana ana haki ya urithi wa nyumba ile, lakini mtoto yeye yuko chini ya wasimamizi. Sasa na kwenye ufalme wa Mungu wako watu wa aina mbili. Ukishamwamini Yesu ukaokoka, wewe ni mtoto wa Mungu. Lakini ili uwe mwana kuna masharti. Mwana lazima umfuate Roho Mtakatifu, uwe unaisikia sauti yake, ufanye anayokuongoza nayo. Nataka nikuambie, bado na matabia ya mwilini, wewe ni mtoto. Kama nilivyokuwa natolea mfano, unakwazika kwazika, Unazirazira, mara kanisani huji sababu wamekuudhi. Wewe bado mtoto, huongozwi na Roho. Umekaa na mambo hapa, una fundo, kuna mtu amekuudhi, unakaa nalo miezi miwili, bado wewe mtoto. Kwa sababu huwezi ukawa unaongozwa na Roho uko vile. Maneno ya Mungu ni mbishi, unaona kabisa yamesema hivi, hutaki kugeuka, hutubu, unaishi katika maisha ya mwilini. Wewe si mwana wa Mungu, na kwa hiyo urithi wa kimbingu haui pamoja na wewe. Ndivyo inavyoandika Wagalatia. Sina muda wa kupita sana huko, lakini nataka nikuonyeshe tu mfano wa Yesu Kristo katika Warumi, katika Luka. Hapo nimepeleka haraka, lakini nadhani umeelewa. Kuna tofauti ya mwana na mtoto. Na ndio maana unaweza ukaona mwingine kanisani hahangaiki sana, lakini mambo yake yanaenda tu, kwa sababu mbingu zinamwona ni mwana. Wewe bado mtoto, uko kanisani miaka 5, lakini wewe hata tu jambo dogo mpaka ung'ang'ane sana kumtaka Mungu afanye, kwa sababu ule urithi haujaachiliwa waziwazi kwako. Una tabia za mwilini. Sasa wachungaji wakisema, utasema tunabagua, lakini Mungu mwenyewe ndiye anayebagua kondoo na mbuzi. Haya, punga mkono wako. Amua mtu wa Mungu kulifuata neno la Mungu kama linavyofundisha. Amua kukubali kwa chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Acha kuishi mwilini. Wakorinto walikuwepo wa mwilini na wa rohoni. Akasema mna tabia za mwilini ninyi. Kiingereza, you are carnal. You live in the flesh. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Kwa hiyo wako wa Kristo wameokoka, lakini ni wa mwilini. Ndio huyo utamkuta siku nyingine amekwazika, amenuna. Huwezi ukawa umeokoka wewe ni wa kukwazika kwazika, ni wa kununa nuna, unamnunia mume wako, unamnunia mke wako, labda kama ni mambo ya mapenzi tu. Lakini kama ni maisha tu unanuna nuna, bado wewe ni mchanga, huwezi kupewa urithi. Kuna vitu hutaaminiwa na mbingu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 21, ikawa watu wote waliokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kama mfano wa kiwiliwili, kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Watu wengine wanabisha mambo ya utatu, lakini hapo naona nafsi tatu tofauti zikidhihirika hapa. Yesu yuko duniani katika namna ya mwili amebatizwa. Roho Mtakatifu kwa namna ya kiwiliwili ameshuka juu ya Yesu. Mbingu zinasema Mungu Baba yule, huyu hapa ni mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi tatu za Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inaendelea kusema ile sauti ikasema, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Sasa kwa kuwa mimi nimejikita kwenye upande wa Roho Mtakatifu, lakini nataka ujue Baba anasema na ana sauti yake. Mwana anasema na ana sauti yake, na Roho Mtakatifu anasema na ana sauti yake. Lakini kwa kuwa hawa watatu si watatu katika namna ya kuwa kwao, namna ya kuwa kwao ni mmoja, asili yao ni mmoja. Kwa hiyo sauti ya Baba ndio hiyo hiyo ya Mwana, ndio hiyo hiyo ya Roho, lakini wamebainishwa. Tunasema kwa Kiingereza they are distinguishable. Unaweza kubainisha ukapambanua, huyu ni Baba, huyu ni Mwana, huyu ni Roho Mtakatifu. Sio kwamba ni vyeo, kwamba kuna cheo siku nyingine cha Baba. Kama mimi hapa, siku nyingine ni askofu, siku nyingine ni mme wa Katarina, siku nyingine ni baba wa Ruth.
Ndio watu wanadhani hivyo. Hapana, Mungu ni utatu kabisa. Nafsi zile ni distinguishable, zinabainika: Baba, Mwana, Roho, lakini ni Mungu mmoja, sio miungu watatu. Hilo ni la muhimu sana kulielewa, usije ukatekwa na Waislamu. Sasa Biblia inaendelea ikasema, na Yesu mwenyewe ikawa sauti ikatoka mbinguni, wewe ndio mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Mstari wa sura ya 4 mstari wa kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Maana ya kuongozwa, maana yake huyu Roho alisema naye, lakini akamwekea msukumo uliomfanya asirudi alikokuwa anakaa, asirudi kwenye nyumba aliyokuwa anaishi, asinunue mikate mjini aende nayo. Akaenda hivyo hivyo alivyokuwa, akaongozwa kwenda nyikani. Uelewe, nguo zilikuwa mbichi. Mimi najua kabisa hakuwa hata na nguo za kubadilisha siku hiyo, zilikaukia mwilini. Anaenda jangwani, ameongozwa na Roho, na huyo Roho amemuongoza kwenda kuomba. Roho wa Mungu alimuongoza Yesu kwenda nyikani. Namna hiyo ndiyo inayotakiwa. Tunavyosema anayo sauti, wakati mwingine si lazima iwe ni sauti ya kusikika. Unaweza ukawa ni msukumo. Najisikia niende kwa Rahabu. Nikiwa njiani naenda, swali linakuja moyoni mwangu. Unajua kwa nini nimekuambia uende kwa Rahabu? Rahabu amekata tamaa. Ni mfano tu, anataka kujiua na kutuma uende ukamtie moyo. Unafika unamkuta kweli analia na vidonga ameweka hapo. Ni mfano tu, haitatokea hata siku moja. Sasa yeye pale unafika, kumbe Roho wa Mungu alivyoniambia ni kweli. Kwani kitu gani kimekufikisha hapa? Hivyo ndivyo alivyo Roho wa Mungu. Na hili nataka niwaambie, halipo kwa nabii tu, halipo kwa mtume peke yake. Na haya mambo sio kwamba yaliisha wakati ule, bado yanaendelea hata sasa. Wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Ninataka kuoa, naruhusiwa na Biblia kumwoa yeyote kanisani, lakini najua nina kazi maalum, ninapiga magoti, Roho wa Mungu ananiongoza, oa fulani. Inaanza na msukumo, si lazima iwe sauti. Roho wa Mungu anayo sauti. Kwa hiyo unaongozwa. Yesu aliongozwa, na anasema hata aliyokuwa anayasema wakati wa kuhubiri hakuyasema tu kwa kutaka kwake, alisikia. Kwa hiyo huwa anasema. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Biblia yako Mathayo. Shida tu mimi nikianza kuzungumza ndio saa inaanza kukimbia. Sasa mimi mtanisamehe tu. Mimi sikutaka kuwafikisha hii saa, saa imekimbia yenyewe jamani. Sio mimi jamani, ni saa imekimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 29, Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Nikisema maandiko sema logos. Mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Sema logos kwa sauti nisikie. Mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Wala uweza wa Mungu. Hili neno uweza wa Mungu ni rema. Hili andiko unalolisoma hapa linaitwa logos. Tunaweza tukakupa nafasi usimame hapa uzungumze, ukawa umepanga mistari inataka kutuambia kitu fulani, tukakusikiliza toka mwanzo mpaka mwisho, tusiisikie sauti ya Mungu, ingawaje unayoyasema ni maandiko na hayo ni kweli, ni la Mungu, lakini hatujaisikia sauti ya Mungu kwa kuwa umepanga mistari tu. Lakini kama ungetulia, maandiko haya haya yangekuja ndani mwako kwa namna nyingine, na ungesema na sisi kwa maandiko hayo hayo kwa namna nyingine, na ingekuwa ni sauti ya Mungu. Inaitwa rema, ni neno la ufunuo. Neno linasema aamini ataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Lakini ukitulia mbele za Mungu, neno lile lile linakuja ndani mwako, linatekelezeka. Ukiweka mkono juu ya mgonjwa anapona kweli. Inakuwa sio tu andiko, kwa kuwa sasa limetoka kuwa andiko, limekuwa ufunuo ndani mwako. Ni sauti ya Mungu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani ya roho yako. Na kwa hiyo siku hiyo unapomwekea mtu mkono, unamwekea mkono kwa nguvu ya Mungu. Neno la ufunuo ndio nguvu ya Mungu. Sikiliza shuhuda zote. Nilifufua mfu, mtu anakuambia ilikuweko sauti. Mtu alikuwa anaumwa kifua kikuu, nikamwekea mkono akapona, ilikuweko sauti. Ile sauti ni neno hili limevuviwa kwa upya ndani ya roho ya mhusika. Hiyo inakuwa neno la ufunuo na ndio nguvu. Nguvu ya Mungu sio umeme fulani unaokuja kwa namna isiyoeleweka. Ni wakati neno hili limehuishwa, limevuviwa kwa upya, na anayetenda kazi wakati huo ni Roho Mtakatifu katika kitivo chake cha nguvu, lakini anayetumika ni wewe. Unapotamka unatamka wewe, lakini ni Roho wa Mungu ndiye anayefanya, na unashangaa jambo linatokea kwa sababu ni uweza wa Mungu. Ni uweza wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni ufunuo. Kwa nini ni ufunuo? Kwa sababu neno lile lililoandikwa logos limegeuka kuwa rema, neno lenye ufunuo. Hilo neno ndio litakalokuja linakuambia kabla hujahubiri, huyo Mandara hapo mwekee mkono. Unamwekea mkono, unashangaa hilo hilo neno ndani linasema hutakufa kesho, wakati kweli yeye usiku aliota ndoto kesho anakufa. Ni mfano tu mzee wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo inavyokuwa, ni neno la ufunuo, limetokana na haya haya uliyoyasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndicho kilichoandikwa, namalizia sasa kwenye Kutoka 15. Ndicho kilichoandikwa Kutoka 15 mstari wa 26. Kwa nini watu wengine wanaombewa wanarudiwa na magonjwa? Kwa nini watu wengine wanaombewa mafanikio, mafanikio hayaji? Sababu ni hii. Amesema hivi, mstari wa 15, sura ya 15 mstari wa 26, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Sauti. Na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, Husikii tu, ila unayafanya. Kama sauti tasema nenda kwa Mnyamwanji, unaenda kwa Nyamwanji. Utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako, na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake, na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Watu wengi tunausoma huu mstari na kuunukuu kila mara, lakini kuna kitu unamisi. Hili neno lilikuwa linamaanisha hivi: mimi sina upendeleo. Wewe kwa sababu tu ni Mwisraeli, usidhani kwamba mimi nitakuponya tu kwa sababu ni Mwisraeli. Uisikie sauti yangu, uyasikie maagizo yangu, uzishike amri zangu, ufate hayo nayo yasema na uyafanye. Kwa hiyo ndio hii na hivyo, wewe umeokoka, utafanikiwa na nini? Unadhani ndivyo hivyo tu. Wewe umeokoka, Bwana amekuponya, magonjwa hayatakuja, unadhani ni hivi hivi. Lazima uanze kuwa ni mtu unayeongozwa na Roho, neno la Mungu. Mungu anakuambia samehe, unasamehe. Mungu anakuambia pale wewe una kiburi, unakiacha. Kuna jambo Roho wa Mungu anasema moyoni mwako, hili na hili acha. Wewe unaongozwa na Roho, na kama unaongozwa na Roho, mimi sitaweka maradhi juu yako. Hilo ndilo agano. Lakini Mungu hana upendeleo. Mmezaliwa wawili nyumba yenu, wewe umeokoka, yeye hajaokoka. Lakini kwa kuwa umeokoka, lakini hata hivyo unaishi vyovyote, ili unarudi unakariri, unanukuu andiko hili. Bwana hatafanya tena. Rehema zake zinaweza zikawa kubwa zaidi kwa huyu asiyejua kulikoni wewe unayejua. Iko sauti ya Mungu inasema na wewe mara kwa mara. Kwa nini unaacha kuyafuata yasemayo? Leo anakuambia unafunga, wewe unang'ang'ania kula. Leo anakuambia katoe sadaka, wewe unakataa. Sasa wewe Mungu atatenda nini na wewe? Na Biblia imetoa mifano miwili tu katika Biblia kwenye upande wa mambo ya agano. Lingine lipo kwenye Kumbukumbu la Torati na lenyewe ni 15. Kumbukumbu la Torati 5. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu anasema. Roho Mtakatifu anayo sauti. Angalia Kumbukumbu la Torati 15. Anasema hivi, mstari wa 4. Lakini hawatakuweko maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Ndio sawasawa na alivyosema, sitatia juu yenu maradhi, mimi ni Mungu nikuponyaye. Na hapa anasema hatakuweko maskini kati yenu. Huyu ni Mungu wa Israeli, lakini ni Mungu wa kanisa. Ni Mungu wa Israeli kwa agano lililotiwa muhuri kwa damu ya mbuzi, lakini ni Mungu wa kanisa kwa agano lililotiwa muhuri kwa damu ya Yesu Kristo. Kanuni ni zile zile, mazingira tofauti. Ni Mungu aliyesema hata kuweko maskini kati yenu. Lakini hilo neno litatimiaje? Kwa sababu tumeamua kuokoka, umeongoza sala ya toba, umebatizwa, umeanza kunena kwa lugha, ndio litimie. Halitimii hivyo mpaka ukubali kuongozwa na Roho. Maisha yako yaendane na neno la Mungu, sauti yake huwe unaitii. Anasemaje? Anasema kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana. Si ni mambo yale yamejirudia? Uisikie tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi. Hapa ndipo palipo na shida. Yaani wewe uko busy na biashara zako, Bwana anasema Jumapili hii nenda na 100,000 kanisani.
Unasikia moyoni, usiniambie husikii. Kama husikii chochote, hujaokoka. Lakini kama umeokoka, kilichofanya ujue umeokoka ni nini? Ni sauti ilisema na wewe. Nina ushahidi wa maandiko. Warumi sura ya 8, hiyo yote tulikuwa tunasoma, mstari wa 16, anasema Roho hushuhudia ndani mwetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hicho kilichokufanya ujue umeokoka sio yule aliyekushuhudia. Kilichokufanya ujue umeokoka sio yule aliyekuhubiria. Iko sauti ndani mwako inayosema wewe ni mwana wa Mungu. Hata wote hawa wakirudi nyuma, unaweza ukasimama peke yako, kwa sababu unajua aliyekuokoa na huwa anasema na wewe. Ila jinsi gani unaijali hiyo sauti, tunatofautiana. Lakini aliyeokoka anaijua hiyo sauti. Kama ulienda kwenye mkutano, hiyo sauti ndio iliyokuambia wewe ni mwenye dhambi, nenda pale ukatubu, ukaenda pale ukalia, ukaongoza sala ya toba, ukaokoka. Kama ulikuwa ni kanisani kama hapa, ni Roho wa Mungu ndiye aliyekufanya uje, ndiye aliyekufanya ukubali toba. Ni Roho wa Mungu alisema na wewe. Hiyo ni sauti ya Bwana, anasema na wewe. Huyo huyo ndiye atakayesema na wewe kuhusu afya. Huyo huyo ndiye atakayesema na wewe kuhusu uchumi. Huyo huyo ndiye atakayesema na wewe kuhusu yako. Huyo huyo ndiye atakayesema na wewe kazini. Ndio huyo atakusaidia shuleni mnaosoma. Ndio huyo huyo anakusaidia kwenye biashara. Huyo huyo anasema. Lakini kwa sababu unakuwa mjeuri au umejijaza mafikra mengine. Sasa kama uko busy hapa, unaangalia simu yako, umeangalia picha, watu wanafanya mapenzi, akili yako inajaa hayo, na huna hata mke, au una mke unamlinganisha na hao unaowaona kwenye picha. Sasa akili yako imejaa uchafu, sauti ya Bwana itakujaje? Biblia yenyewe husomi, maombi huendi kuomba, sauti ya Bwana itasema na wewe saa ngapi? Ndio maana unaenda unafanya vishughuli, unapambana, unahangaika, hupati, kwa sababu hujaisikia sauti ya Bwana. Lakini ukisikia sauti ya Bwana, biashara yako ni nyepesi, pesa zitakuja zenyewe. Unaisikia sauti ya Bwana. Kwa mfano hata sisi wahubiri, naweza nikawa mhubiri hapa lakini siisikii sauti ya Bwana. Kwa hiyo nitafanya kazi kwa kusumbuka. Lakini kama nasikia, naelewa nikafundishe nini leo, naelewa leo nifanye nini, ninajua nimwombee huyu kitu gani. Wakati mwingine kabla hata mtu hajaja, tunajua, unaanza kuandaliwa, unasoma maandiko fulani, mtu anakuja, mawazo yako yana connect na ulichokuwa unasoma juzi. Unaanza kumpa mtu maelewesho kana kwamba alikuwa unajua mambo yake kabla, kwa sababu uliisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Jamani, sitakuwa na maneno mengi sana hayo, kama ni mengi basi yalikuwa ya muhimu, tuishie hapo. Lakini njoo Jumanne, Alhamisi ukiwa umejiandaa, nitakuwa na fundisho zito juu ya sauti ya Mungu. Nataka kwa mara nyingine tena nikukumbushe Mungu anasema nasi kwa njia gani. Lakini maneno haya machache yamekupa angalau kujua uzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nipate feedback. Wangapi wameelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Don't complicate it. Ni very simple. Ni rahisi kabisa. Yaani hivyo nilivyokupa mfano, kama uliokoka, sauti ya Roho Mtakatifu unaijua. Na siku ulijikuta umekosea kitu fulani, kilichokuwa kinakwambia umekosea mpaka moyo wako ukahuzunika, ni Roho Mtakatifu. Ndiye aliyekuwa anasema na wewe, hii umefanya ni dhambi. Ni Roho Mtakatifu huyo. Huyo huyo ndiye atakayekuambia, huyu unayemwona hapa amekuwa akisumbuka sana na figo lake miaka miwili. Hivyo hivyo huyo huyo ndiye atakayekuambia, huyu hapo unayemwona baada ya miaka miwili atakuwa askofu. Huyo huyo. Huyo huyo ndiye atakayekuambia, yule pale unayemwona ni mchawi wako, anataka ufe.
Sasa wewe lazima uulize, kwa hiyo nifanyeje? Fanya hivi na hivi. Huyo huyo. Sasa siku ya Alhamisi uje ukiwa umejiandaa. Simama.